Nimetulia tu pale dukani. Mara naye Ngulego naye kaja na mshikaji wake naye na gari naye.
Huyu. Mm.
Wao kapaki nyuma ile Ford na gari yao.
Mm.
Chevrolet wakawa wamekaa nyuma. Ngulego akatoka ndani ya ile gari naye akaingia ndani.
Ndani.
Wakaingia ndani. Sasa alipoingia ndani Ngulego tuweka mwachia mshikaji wake kwenye ile gari. Alipoingia ndani Ngulego na mimi ndo nikatoka pale dukani nikaingia ndani kule.
Mm.
Titi namkuta yuko ndani kule Ngulego, Bunju, Azizi.
Mm. Mm.
Na mimi ndo naingia. Ngulego anambia uko lani? Tuyakulinda wewe na mani hapa man.
Mm.
Yaani tukusubiri wewe.
Wewe.
Nikamwambia mimi nikona nikona ngapa mani. Since XN nikona mani nishale pa shop. Ushala pa shop mani? Nikamwambia ya moja. Akanambia mzee nimboni ile lo ubraza wenu Azizi na akabuya ngapa.
Mm.
Mumbize lo mtu. Yaani nimemwona ndugu yenu umemwita, nikamwambia ya tumbizi ile na lo mjita man.
Mm.
Yaani tumemwita huyu mshikaji.
Mm.
So tuyamba songe man, nikamwambia songe tuyamba man. Na zonge zimoto man, itui moto, nikamwambia ya. Yaani kwamba tuenda wote na gari mbili, nikamwambia tuzamba songe na tui moto. Basi Bunju kaingia na Ngulego kule na ule mshikaji, mimi nikapanda nyuma na Azizi.
Mm. Azizi Gaidi.
Hao wao wakatangulia na sisi tukawa tunaenda nyuma. Mpaka Makaza Babu Sefu. Sasa ile Jumamosi ujue sehemu za malocation ya watu Jumamosi ni nusu siku.
Mm.
Au sio bwana? Watu wengine wamekwenda zao makazini. Ngulego akatupeleka mpaka yale maeneo. Ye Ngulego akashuka sasa.
Mm.
Ule sijui ulikuwa mimi naukumbuka ule mtaa, una jina lake ule mtaa ulikuwa unaitwa ule.
Mm.
Basi kufika nje Ngulego akaingia ndani ya nyumba ile. Taa mpaka ndani. Unajua wakosa wana nyumba hizi za mabati ndani, uani kama pale nyuma kama kule inajengwa mabati ya.
Mm.
Inakuwa ghetto ile. Basi Ngulego akaingia mpaka kule ndani. Mbe alichoingia kule ndani, alikwenda kuangalia pale mlangoni kuna kufuli.
Mm. Mm.
Alipokwenda pale hakukuta kufuli. Basi akarudi mpaka huko.
Mm. Mm.
Sasa kumbe Ngulego ule mtaa ule pale tulokwenda sisi, yeye pale ana machizi wake mtaani.
Ah.
Yaani ule mtaa ule pale ana washikaji zake karibia mtu 5 wako ndani ya gengi yao ya East Coast yani.
Ngulego. Mm. Mm.
Basi aliporudi ndani ya gari anamwambia Bunju, wasambe mda kwetu. Mimi nimekaa nyuma kwenye gari naangalia. Twende, anamwambia yule Bunju wale si masambe bakona banchini. Yaani wapo ndani chumbani.
Ndani.
Mimi naangalia basi sasa wao walipotoka ndani ya gari kule. Nao yule Bunju ananiambia anikadiole. Twende zetu. Mimi nikamwambia Azizi Jaiga, wewe tulia hapa hapa kwenye steering.
Tulia.
Si unaona wale nao wamemwacha mtu mmoja kule kwenye gari, na wewe pia tulia hapa. Basi kweli naambiwa mimi nikatoka ta. Sasa wale wanaingia ndani, mimi niko nyuma yao. Niko nyuma yao Babu Sefu. Ta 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 mpaka kwenye ile ghetto. Kuna yani mpaka unaliendea ile ghetto kuna vyumba kama vitatu.
Mm. Umevacha nyuma.
Cha kwanza, cha pili, cha tatu, ile la nne.
Mm.
Unaona Babu Sefu?
Ah.
Sasa wakati wale wameshatangulia mbele, mimi sasa katika hichi chumba cha kwanza nikahesabu cha kwanza, cha pili, nikasimama katikati ya chumba hichi cha kwanza na cha pili.
Mm. Cha pili.
Bunju sasa na yeye akaenda naye yule Ngulego mpaka katika kile chumba.
Mm.
Kugusa ule mlango, mlango umefungwa kwa ndani.
Kwa ndani.
Bunju alichofanya pale pale uani, alizunguka alizunguka alizunguka, akaenda akakuta jiwe
Mm.
kubwa kidogo, yani kama vile design ya tofali.
Tofali. Mm.
Babu Sefu hapo mimi nimeshajilodi.
Mm.
Yani kule kule ndani nilivyoenda ndani.
Mm. Shaika koka kabisa.
Nikachukua bunduki yangu ile ya Bunju alokuwa nayo Bunju, nikajilodi mimi. Ngulego akachukua bunduki nyingine akampa Bunju.
Bunju.
Sasa mimi sikawa sijui Ngulego yana bunduki ngapi yeye mwenyewe kama yeye.
Yeye mwenyewe.
Basi Bunju alichukua ile jiwe lile, naambiwa.
Mm.
Nalo info pale mlangoni kwenye vile vitasa vile. Yani kalipiga pale pale kwenye vitasa hapo. Yani vile alipolipiga jiwe na kweli mlango ukajiachi, Ngulego ndani. Babu Sefu nakwambia watu wengine sijui wako vipi bro. Yani Ngulego alipoingia tu mle ndani, watu wako kwenye kitanda Unaambia Ngulego wacha apige kwenye vitanda hapa.
Kachumua.
Bunju akatoka kule akaingia ndani. Kuingia ndani akaenda akavuta shuka zile. Kuvuta shuka, washikaji wale wawili wale wale, na yuko na demu Babu Sefu.
Mademu wao.
Yani ule demu sasa ndo anakurupu na ule mshikaji naye anakurupuka anaema. Bunju anaambia Amani Kajole, mimi namchungulia Bunju, Bunju anaambia tulia hapo hapo, tulia hapo hapo. Naambia Ngulego ile kupiga bunduki pia akaona kutosha, akaenda akatoa okapi. Babu Sefu.
Katoa kisu yani.
Katoa kisu, naambia akakata huku. Kakata na ule mwingine shingo. Demu ule sasa anapiga ukunga ule. Yeah! Ukunga akikosa ule. Ngulego akaona hii nini itakuwa matatizo.
Matatizo.
Unaambia naye pia akakata hii eneo hili. Sasa Ngulego anatoka kule ndani na Bunju anakuja huku nje.
Damu kibao.
Ngulego karoa damu. Kawa sasa kisha kama kapagawa mani Sefu yani.
Ah, kapagawa.
Unajua mtu kama kapagawa anataka atoke vile vile nje mbio. Mimi nilikuwa na shati kama hivi na ndani na fula. Basi vile alivyokuja tu pale pale nikamshika mabega.
Mafulana. Mm.
Anambia utini mkolani, nikavuta ile shati alivyoona mimi nalivua ile shati kweli, naye akalivua ile shati. Tukaliacha pale pale, mimi nikampa shati jingine ile la kwangu mimi akavaa. Naambia Masambe mda kwetu. Sasa katika hivi vyumba vivi nilivyoviacha kati hivi,
Mm.
mshikaji anataka ato manake kishasikia bunduki ile anataka kutoka, yani ile anataka kutoka tu, mimi pale pale namuonyeshia bunduki.
Atoke. Mm.
Naomba alifunga ule mlango. Kakokoko, nasikia kati ya komeo. Mkewe sasa anataka kuamka, na wewe utubule hapa man. Basa kutubula man, majita man, majita za kutubula. Naomba tata tata nje. Nje mimi wao wanaingia ndani ya ile gari ya mbele, mimi naingia ndani ya gari ya Azizi Jaiga. Azizi Jaiga pale pale unaambia Babu Sefu akaizungusha, akaitia reverse kama anaingia ndani akageuka. Yule naye alokuwa na kina Bunju akaelekea huko huko, sisi tukarudi na kule tulikotoka. Hiyo Babu Sefu moto mpaka gugu letu. Babu Sefu yani katika tukio yani nilokwenda kuliona la kutisha yani. Yani katika matukio yangu hilo ni yani hilo ni moja wapo.
Na kuchinja mtu yani.
Mimi nikarudi mpaka gugu letu ile na Azizi Jaiga, Azizi kufikisha gugu letu tu Azizi Jaiga naye huyo kaenda zake Mitchells Plain. Dakika kadhaa yani vile anafika gugu letu dakika kadhaa nao Bunju na Ngulego naye.
Hawa.
Hao wameingia, mshikaji wao yule naye akatoka na gari akaitafutia sehemu akaipeleka. Mimi nimemwacha Azizi Jaiga kaenda zake Mitchells Plain, mimi nikaenda zangu Rylands. Babu Sefu sikufichi. Taarifa habari ya saa 2 usiku naona ile tukio. SBC 1, SBC 2, South African Broadcast. Cape Town. Basri people na mfazma. Baya shoot nani magangster, yani wamepigwa risasi na magangster.
Mstari.
Naonyesha ile kai inaiona ile makaza yani kailicha. Katuli naangalia hivi. Naona da.
Tukio letu ile.
Matukio ile tukio ile moja hapo ile. Sasa nikakaa kule Rylands ni siku hiyo badala ile Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne nikaja tena Gugule. Sasa nikamuuliza Bunju, wewe bwana yuko wapi Ngulego? Nataka nimuone Ngulego. Bunju ananiuliza, kwa nini unataka umuone? Hapo nimemfuata Bunju mpaka kule Mining Bag anapofanya kazi. Anaambia Manikajole, kwa nini wewe unataka kumuona Ngulego? Naambia mimi nataka Ngulego anaambie kwamba wale ndio really waliofanya ile tukio. Anaambia Manikajole, mimi nilivyomuona Ngulego, yani wale ni really ndio wao, kwa sababu yeye ndo alikuwa anamjua, alafu yeye Ndio walikuwa wanataka kumpiga risasi yeye, lakini kutokana na wale walituona sisi, yule Ngulego wakawa hawakujua kapotelea wa ndio maana wale wakataka kutudondosha sisi ili wamfikishie Ngulego sala, yani kwamba tumekukosa wewe, lakini tumewadondosha hao rafiki zako.
Wapi? Salamu kwa njia hiyo, lakini tumewaua ndugu zao, rafiki zako.
Bunju ananiambia Ngulego really ndo wale. Basi vile alivyoniambia Buju vile, nikasema da, poa, tuone. Hamna kitu Babu Sefu mimi nisichokipenda, au sio eh?
Mm.
Kama kumfanyia mtu ambaye hahusiki na kitu eh.
Mm. Na tukio. Mm.
Basi nikawa nimetulia eh. Siku hiyo sasa katika ile wiki kwenda, nikasema ngoja niende wapi? Kwa Langa.
Mm.
Nikaenda mpaka kwa Langa.
Mm.
Napita ile ile njia ya kituo cha polisi ta ta ta, ta mpaka kwa Langa, nikaenda mpaka kwa Langa kule, nikaenda mpaka nini wanaita Makaza Street kule kwa mjomba Nyange.
Mm. Wala. Mm. Mm.
Nikaenda nikaongea ongea nao kule, nikaongea ongea nao. Basi nikasema nini, ngoja nipite ile ile mitaa nilopita siku ile ilokuwa na transformer iliponisave na pale teacher alipopigwa risasi eh.
Risasi.
Basi nikarudi ule mtaa ta ta ta. Manake hiyo sehemu yenyewe Babu Sefu ina manyumba yale manyumba marefu, yani nyumba refu hapa mpaka yani kama makota fulani hivi, yani ni za serikali yani, lakini imejengwa kwa urefu, moja limeenda hivi, jingine limekwenda hivi, jingine limekwenda hivi, mkatikati wamebakisha kama viwanja eh.
Mm. Mm. Kule. Mm. Mm. Viwanja.
Basi kuna mama mmoja maarufu sana kwa kuuza magwinya.
Mm.
Magwinya kama vile kaimati za kibongo hizi ambazo jua hazina sukari, ndio wale wanaita magwinya eh.
Mm. Yeah. Magwinyi.
Basi huyo mama alikuwa na mara nyingi sana alikuwa nikienda kule kwa Langa lazima nipite kwa huyo mama ninunue. Sasa siku ya lile tukio yule mama nilimuona
Mm.
mpaka nilivyokwenda na polisi kumwangalia teacher, au sio?
Mm.
Yule mama nilimuona eh.
Eh. Ulimuona
Basi naomba nikafanya nikenda mpaka pale kwa yule mama anapouza magwinya pale.
Magwinyi.
Nikanunua magwinya nikala. Anambia we nama nikubonile lo idei man yule lo mbongo man yule mshuti pa street man. Nikamwambia ya uwe man, nikamwambia ndimi mama. We na wakubalegise wale majita. Nikamwambia ya wanibalegise mina man, wamtubule lo uchomi yangu. Yule mama akakaa akanisikiliza. Akaambia ndia kukelela mfana wangu man. Andifuni wena utete kakulu man. Anaambia mimi nakwambia lakini sitaki uongee.
Nakwambia ongea.
Ubonile lo majita man ya mshuti lo uchomi yako man. Anaambia wale walompiga risasi yule rafiki yako man.
Ah.
The weekend man ipasile man. Wayatubulwa imakaza kailicha. Anaambia hii weekend ilopita hii na wao wamepigwa risasi makaza wamekufa.
Mm.
Nikamwambia mama nyani mama.
Mm.
Anaambia nyani nyani mtana wangu. Manake kikosa nyani ni ukweli yani.
Mm.
Vile nilipomuuliza nyani mama, anaambia nyani mtana wangu. Nimemwambia kweli mama amepigwa risasi makaza. Anaambia ukweli nyani mtana wangu nyani. Bayatubulwa nao. Ni makaza kailicha na umfazi wao mnyema. Yaani wamepigwa risasi na mwanamke wao mmoja.
Mmoja. Mm.
Nikamwambia umama man. Mkulu mkulu man.
Mm.
Asebenzisa man. Yaani Mungu anafanya kazi yake.
Anafanya kazi yake.
Nikamwambia mama, mimi ndiamba uambile wapi man? Nikamwambia niambile hii Church Street.
Mm.
Anambia haya mtanangu ambile man. Huyo naondoka namwacha narudi tena kule kule kwa Nyange kule.
Mm.
Nikakaa nikasema da, bwana kitu kimetokea Kailicha, lakini kumbe story imekuja mpaka huku kwa Langa.
Walanga.
Nikaona da, nikaona kweli story zinatembea Babu Sefu.
Natembea.
Basi pale pale mimi nilipomwambia naenda kule kwa Hubusana Street, sikwenda kule, nikarudi zangu taxi rank, nikapanda ice, nikarudi zangu mpaka Guguletu.
Mm. Mm. Mm.
Kurudi Guguletu nikaenda mpaka home.
Mm.
Kwenda humu sikumkuta Bunju. Nikatoka tena nikaenda zangu mining begi kwa miguu mpaka kwa Bunju kule. Nikamwambia Bunju we, bwana, mpaka kule kwa Langa watu wanajua kwamba wale washikaji wamepigwa risasi wao na mwanamke.